Kutaka kufikisha ujumbe gani? Labda mchungaji ameanguka dhambini.
Yeah.
Nikishaonekana tu nimeingia sehemu na msichana ameingia, inatosha mtazamaji kujua kabisa kwamba hawa watu wameenda kufanya nini huko ndani.
Okay.
Lakini mpaka kuenda kwenye deep kiss, una why? Kwa nini? Yani hakuna namna kuportray ujumbe wangu hata nikaeleweka, kwa sababu kuna mawili, najiprotect mimi, lakini na protect na audience, na protect na watu. Mimi nataka nitengeneze sinema ambazo wewe unaweza ukawa free kuwasha sinema yangu ukaangalia na baba yako yupo na ukawa uko na uhakika kabisa mpaka itaisha salama. Lakini sisi masuala ya deep kiss sio kacha yetu, sio kacha yetu.
Okay.
Unakuta watu wengine wana force kutaka kufanya modern, kuimodernize sinema, lakini sisi sio kacha yetu. Unaweza ukafanya hivyo kwa kuta sinema isipendwe pia, lakini tunatengeneza sinema ambayo inampa mtu uhuru wakutojikakamaza hivi, anasema Mungu wangu, sio kitu gani kitakuja.
Tatokea mbele.
Yani anachanganyikiwa, anaogopa kuiangalia mbele ya watu wanaoheshimu nao. Tunatengeneza sinema ambayo inaonekana inaweza ikamwelimisha mtu pasipo kuonyesha details ambazo hazina umuhimu. Yeah, yeah.
Okay. Ah, umeniambia kitu ambacho nilikuwa pengine sijakiwaza kwamba hauwezi kukifanya.
Yeah.
Umeongea kitu pia ambacho kinaweza kikawabadilisha directors wengine. Ni kweli unaingia, inaonekana labda mnaingia hoteli ikakata pale ikaisha.
Ikakata, yeah.
Sawa, wasanii wengi tunaona baadhi wanaacha muziki, wengine wanaacha kuigiza. Snura pia mwaka jana ametangaza. Wengi wanasema kwamba katika upande wa sanaa kuna dhambi, kwa hiyo wanaacha ili sasa wamgeukie Mungu. Hilo unalizungumziaje?
Yaani kwenye hii dunia unaweza ukaamua kuishi kwa dhambi ama unaweza ukaishi kwa utakatifu. Hii dunia ina watakatifu na wenye dhambi. Kila mahali pana watakatifu na wenye dhambi. Unaweza ukachagua tu upande. Na ndio maana kuna nyimbo hizi za Bongo Fleva na kuna nyimbo za gospel. Lakini wote ni waimbaji. Unachagua umwabudu Mungu yupi. Mimi nimekaa kwenye industry ya film kwa miaka sasa karibia 20 na, lakini sijawahi tenda dhambi ambayo inanifanya kusema hii ni dhambi nimeitenda kwa kuwa mimi ni msanii.
Okay.
No. Hamna kitu ambacho nilijutia kwamba kupitia sanaa yangu nimeshindwa kukaa na Mungu. Si kweli. Lakini kila career unaweza ukaamua kuwa na Mungu ama ukamwacha Mungu.
Okay.
Kwa hiyo pia vitu vingine ni nature, kwa sababu wewe umeacha labda muziki ama umeacha sinema kwa kuwa ni dhambi. Inaonekana wewe ulivyokuwa kwenye sinema ulikuwa mtenda dhambi.
Okay.
Kwa hiyo sasa unadhani wote waliopo huko wanatenda dhambi, lakini in fact unaweza ukawa sehemu fulani na isitende dhambi. Ila kama unauza baa, unasema ninaacha baa kwa ajili ya dhambi, ina make sense, kwa sababu tunajua kila anayeingia baa lengo lake ni kunywa pombe na madhara yake ni mabaya, na kama kwetu sisi wa Kristo hairuhusiwi. Kwa ukiacha na maisha umeondoka. Lakini ukiacha uigizaji kwa ajili ya dhambi, ni kama wanaoigiza wote ni wanatenda dhambi, which is not true. Haina uhalisia ndani yake. Sababu kwenye hizo sinema kuna kila aina ya sinema. Kuna gospel films ambazo ndo tunaenda kuzitengeneza sisi kama Holy Movie. Kampuni yangu inaitwa Holy Movie na kuja saizi kwa production. Sisi kama Holy Movie tunatengeneza sinema za kiroho. Kuna sinema nyingine mtu akaamua kutengeneza sinema za kutisha ambazo ndani yake zina spirits mbalimbali. Unaweza kukuta majoka ama nini. Zile sinema watu wanaangalia na wanaingiwa na maroho machafu. Wanakuja makanisani hapa tunaombea mtu mapepo yamemuingia kutokana na aina ya sinema alizoziangalia.
Okay.
Lakini kuna yes, of course inawezekana kabisa.
Inawezekana hiyo kumbe.
Kwa sababu kila kitu unaweza uka-attach spirit. Yes, lazima unavyo attach spirit kwenye kila kitu, una attach spirit ipi? Sisi watu wa rohoni tunaye Roho Mtakatifu, ndio spirit yetu, roho ya Mungu. Na wagiza na wenyewe wana spirit zao zinaitwa mapepo.
Kwa maana hiyo wale ambao wanapenda kuangalia hizi movie za mapepo, majini,
Yeah, zina spirit ndani yake.
zinaitwa horror.
Horror movies zina spirit ndani yake.
Kwa maana hiyo kuna uwezekano wa mtu pia akapata mapepo kutokana na movie.
Kupitia zile sinema akapata mapepo. Na nina watu wengi ambao nawahudumia hapa, chanzo chake ni sinema, aina ya sinema ambazo naziangalia.
Okay.
Yes, kwa sababu kuna watu ambao Wana intend kabisa kabla hawajaenda ku launch hizo sinema, wana attach hizo spirit humo, kwa kuwa labda ni wachawi na ni wa hivyo wana attach humo. Ukienda kuziangalia zile, lazima zile spirit zitakuja zitakuvaa.
Okay.
Lakini kuna wengine nature ya sinema yenyewe, hata kama mtu haja attach nature ya sinema yenyewe, huwa kuna spirit zinakuja zinajiattach. Mfano unachezea chezea majoka manini manini, lazima kuna spirit fulani za kipepo zita wewe unayeangalia zitakukuta. Kwani wewe hujaangalia sinema afu kashindwa utakulala usiku?
Yeah, inatokea.
Hii inatokea. Kwa hiyo unakuta zile ni spirits zile ambazo mimi nimemhudumia mtu mmoja pia zamani sana, sitaki kumtaja jina lake, lakini alishawahi cheza sinema za kinani, za kikutishatisha, si kufanya nini, zile spirit
Yeah. Okay.
zikamvaa ikamtesa sana sana sana. Tumekuja kukutana naye ananiambia da, yani mpaka zimeniachia, sitarudia tena kucheza aina ya sinema zile. Kwa hiyo lazima mtu yoyote unapoingia kufanya jambo fulani, Biblia inasema kabla hujaujenga mnara, hesabia gharama, kwamba unataka kufanya kitu hichi, gharama yake ikoje? Kwa katika upande nikiongelea sana, nisiongelee sana mziki, sio field hiyo, inaweza nikakosea, lakini tukiongelea kwenye masuala ya filamu, kuna filamu za kila aina, hata filamu za ngono pia zipo ambazo tunaona hizi porn movies ambazo ni za watu ambao wanacheza kabisa, ni sinema unaziangalia kwenye mitandao ama kwenye platform ambazo zinaonyesha hizo porn films, na zenyewe ni sehemu ya filamu, lakini wewe umeamua kuangalia filamu ipi?
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio inayomata.
Sahihi.
Yeah.
Sawa. Tukija kuangalia ni mchungaji lakini pia ni star, watu wanakufahamu. Changamoto zipi unakumbana nazo na unaweza vipi kutenganisha hivi vitu viwili?
Mimi labda naweza nisiseme kwangu kama nilikutana na changamoto, kwa sababu hata ustaa wangu ulitokana na ninachokifanya sasa hivi. Ni tofauti na vile ambavyo ningekuwa nacheza sinema nyingine za kawaida, alafu nikaja kwenye uchungaji, labda ingeweza ikawa na changamoto kubwa. Lakini mimi sikupata changamoto kwa sababu pia hata watu nadhani wengine walikuwa wananiombea kwamba labda ipo siku na mimi nitakuja kuwa mchungaji. Kwa hata walivyoona nimekuwa mchungaji, wengine wakasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa tulidhani ya kwamba huyu mtu ipo siku atakuwa mchungaji na ile kusudi la Mungu limetimia.
Okay.
Kwa hiyo unakuta nilienda hivyo, kwa hiyo sikukutana na changamoto.
Kiwanda cha filamu sasa hivi Bongo unakionaje?
Kwenye upande wa kifedha naomba nisitoe tathmini sana kwa sababu nilistop kidogo kufanya producing, lakini kwenye upande wa development, kwa mfano kwa maendeleo, ninaona inaenda vizuri. Inaenda vizuri especially kwenye tamthilia. Tunaona tamthilia nyingi zinafanya vizuri. Watu wamehama kwenye tamthilia, unakuta njiani wanaongelea content zetu za tamthilia.
Yeah.
Au kwetu sisi ni maendeleo makubwa sana. Ukiona mtu anasema hivi kwamba industry haifanyi vizuri, ujue anafanya tathmini yake binafsi, lakini afanye tathmini ya ujumla. Tathmini ya ujumla, kuna watu wanakula, wanasomesha watoto, wana kila kitu kupitia filamu. Bahati nzuri hata mimi namshukuru Mungu, zile filamu zangu zote nilizozicheza nilikuwa sijamuuzia mtu kama walivyouza wenzangu kwa watu. Mimi zilikuwa ni za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo na mimi naziona matunda yake mpaka leo. Yes, kwa sababu bado industry bado inaendelea, platform mbalimbali zinanunua kazi za zamani, za sasa. Kwa hiyo sioni kama ni kitu ambacho unaweza kusema kiko kibaya, kiko vizuri tu.
Kitu gani ambacho ukiangalia kwenye tasnia ya filamu Bongo huwa kinakukera na unatamani sana kibadilike?
Hapana, mimi siwezi kukereka na chochote anachokifanya mwenzangu kwa sababu sijui anamuaddress nani. Sijui anamuaddress nani, kwa sababu najua kila mtu ana haki ya kupokea anachotaka kukipata. Yeah. Lakini ukiniambia kwenye eneo ambalo mimi nipo, naweza nikalitolea labda matarajio yangu, lakini sio kukereka.
Kukereka na chochote.
Matarajio yangu kwamba kwa mfano watu wanaocheza spiritual movies, filamu za kiroho, yani ndani yake lazima ziwe na neno la Mungu sana ili ziweze kuportray, kufikisha ule ujumbe. Hayo ndio matamanio yangu, lakini sikereki Kwa sababu huwezi ukakereka na kazi ya mwenzio wakati na yeye anapambana na yeye kufanya kitu fulani. Huwezi jua alitaka kufanya kitu gani, kashindwa, lakini malengo yake yalikuwa yeah.
Nini?